Ya Nyeri ambapo maonyesho ya kilimo ya kaunti hiyo yameanza rasmi leo, huku maonyesho ya mwaka huu yakivutia zaidi ya kampuni na mashirika 120. Mwanahabari wetu Clement Masombo yuko kwenye maonyesho hayo na sasa tunaungana naye kwa taarifa zaidi. Clement Masombo, pokea usukani.
Naam, shukran sana Wakesho. Ni kweli kwamba nipo katika uwanja wa Kafireni ambapo mahali ambapo maonyesho ya kilimo ya mwaka huu ya kaunti ya Nyeri yameanza rasmi, na hapa nilipo tupo nje tu ya ofisi ya mwenyekiti wa maonyesho hayo ambaye ni Bwana Patrick Karenga, na hapa walipo hapa wanamsubiri mgeni mheshimiwa kufika kukagua tu hali ilivyo. Na kwa awali tulipokuwa tukizunguka zunguka tumeona kwamba yale mashirika na kampuni ambazo zimefika tayari walikuwa washaanza kuweka vibanda vya kuonesha tu bidhaa ambavyo wako navyo hapa, na ni maonyesho ambayo yataanza siku ya leo na yataendelea hadi siku ya Jumamosi, tukiarifiwa kwamba yatafunguliwa rasmi siku ya Ijumaa. Lakini kwa sasa acha nizungumze na bwana mwenyekiti wa maonyesho haya Bwana Karenga, tafadhali tunaomba uzungumze na sisi kidogo tu, ukiweza kugeuka hivi tafadhali, utueleze kwa sasa tumefikia wapi kuhusiana na maandalizi rasmi ya maonyesho hayo, tafadhali bwana.
Sasa kwa vile mwenye wa chief guest amefika, nataka kusema ni tunaendelea na mipangilio yetu kutoka hapa sasa. Tunapeleka yule mgeni wetu, tunampeleka round ndio aende huko kwa stand, tumuonyeshe vile tumejiandaa katika kikao yetu ya leo hapo Kabiruini. Yeah.
Acha nizungumze na mgeni mheshimiwa ambaye amefika tu. Asante sana kwa kuungana nasi. Tafadhali hata ukijitambulisha utueleze umefika hapa, matarajio yako na Wakenya watarajie nini kutokana na maonyesho ya mwaka huu ya katika kaunti ya Nyeri.
Asante sana. Mimi naitwa Michael Wanyoike. I'm the PA to RC Central Region. Nimekuja hapa kumwakilisha katika hii maonyesho ya kilimo ya agriculture. Hii imekuwa national. Nyeri national Nyeri, yes, Central Kenya National Show.
Ni Central Kenya National Show. National.
Tumekuja hapa kuona, kusoma na pia tuende tujulishe wenzetu, na pia tunaomba Gao fraternity waende waone, halafu waende kufundisha wananchi. Hiyo ndio matarajio, lakini tutapeana speech baadaye. Yeah.
Na tunaarifiwa kwamba maonyesho hayo yatafunguliwa rasmi siku ya Ijumaa. Labda tuna taarifa ni mgeni yupi, ni nani ambaye atakuja kufungua rasmi hiyo siku?
Hiyo labda bwana chairman, national chairman ndiye anaweza ajulisha wewe. Yeah. Mimi nimekuja tu kuhudhuria katika kufungua. Yeah.
Okay, shukran sana bwana mwenyekiti, labda naregesha tu kwako. Tunatarajia nani, mgeni yupi ambaye atakuwa anakuja hapa siku ya Ijumaa kufungua maonyesho haya?
Okay, asante sana wa leo tuko na RC na ndio tuko na Bwana Wanyoike, ndio mgeni wetu wa leo. Kesho tutakuwa na governor who is the county patron, yeye ndiye atakuja kesho. On Friday hatujui ni nani atamwakilisha the national patron, lakini tuko na matarajio. Hatuwezi tukasema leo, lakini tunangoja yule tutayarishwa, tutaambiwa leo jioni ndio tujitayarisha ni nani ataingia. Kwa hivyo we may not speculate as per now, but we have to confirm by evening how things will be. Yeah.
Na tukizungumza hapa wiki iliyopita ulikuwa unatueleza kwamba zaidi ya mashirika na makampuni kama 110, 120 hivi walikuwa wamejisajili.
Yeah, ndio ameingia.
Kufikia sasa ni wangapi ambao wameingia tayari?
Tayari tuko na 100, tuseme 105, hawa ndio wameshaingia, and tuko na wale ambaye ni wageni wageni ni kama 25 hivi, hawa ndio wageni wageni. Wale wengine ni wale wamekuwa wakiingia hapo hapo kitambo, na tumejiandaa ya kutosha, na ndio tunaambia wale wanakuja kwa hii show wakuje, tuko na mambo mingi ya kujionea, ya kujifundisha kulingana na ile theme yetu tuko naye wakati wa leo, that is promoting.